Karibu tuendelee kwa kipindi chetu cha ndoa. Naomba tukaweze kusoma kitabu cha Petro wa kwanza 3:1 hadi 6. Lakini naomba tukasome ya kwanza. Inasema, kadhalika henyi wake watiini waume zenu, ili kama kunao wasioamini lile neno wapate kuvutwa kwa mwenendo wa wake zao pasipo neno. Hapa Biblia inataka kusema kwamba mwanamke ako na jukumu la kuhubiri neno pasipo na maneno, kwa mwenendo wake, katika hali yake ya kutii, katika hali yake ya kuishi na mwanamke wake na bibi bwana yake. Kuna hali unapaswa kuishi katika ile utiifu wako. Biblia inasema usiwe tu wa kuvalia nje mavazi ya bei nyingi, usiwe wa kuvalia diriri za dhahabu tu, nje unaonekana mzuri, lakini ndani yako umejaa uchafu. Yesu mwenyewe akasema usiwe kama Mafarisayo wa kuosha kikombe nje, kumbe ndani yake ni mafi. Tuwe wa kuosha ndani kwanza na nje iweze kuwa safi pia. Kwa hivyo hapa tunaona jukumu ya mwanamke, unapaswa kukuwa msafi ndani na nje, na sana sana ndiposa ukaweze kuvuta yule asiyeamini ile neno, ukaweze kumvutia yule bwanako, yule bwanako ambaye hajapata kusikia ile neno, yule bwanako ambaye hajapata kuamini ile neno, akaweze kukusikia au akaweze kukusikia moyoni mwako katika utu wa ndani. Biblia inasema utu wa ndani ukaweze kumvuta, mienendo yako, matendo yako yakavuta bwana yako, tabia zako, vile unaongea ukaweze kumvutia bwanako. Na ndio maana unaona wanawake wengi sana wako kanisani, lakini mabwana zao wamepotelea huko kwa pombe, wamepotelea huko kwa chang'aa, wamepotelea huko kwa malaya. Hapana, Biblia inasema anza na ndani, anza na ndani, hubiri injili kwa ndani mpaka uvutie bwanako, aseme na huyu bibi yangu Bwana ananipenda, Bwana ananifanya hivi, ijapokuwa anamfanya vile. Kwa hivyo lazima kama mwanamke usiwe nje tu mavazi yako ya kuvutia, nywele zako nzuri za kuvutia, diriri umeweka za dhahabu unavutia, lakini ile tabia uko nayo kwa nyumba haipelekani na kiungu. Lazima utangaze msimamo, lazima utangaze injili kwa tabia zako, kwa familia yako. Lazima uhubirie mwanaume wako ama